Ibrahimu alimwachia Lutu ardhi nzuri, mito mizuri, kwa sababu Ibrahimu ni Ibrahimu anayeishi Bethel, mahali ambapo tunapaita nyumba ya Mungu. Chochote anachokifanya lazima amuulize Mungu. Chochote anacho. Mpendwa, mwanadamu ni kiumbe wa maamuzi. Ukiacha viumbe wengine wote, ni kiumbe mwanadamu peke yako ndio Mungu alikuumba na uwezo wa kufanya maamuzi. Baada ya mwanadamu kuanguka, akili zetu zimevamiwa, uwezo wetu wa maamuzi umevamiwa. Hivyo basi, ili maamuzi yako yaweze kuwa sahihi, yaweze kuwa na tija, yaweze kuwa na nguvu, maamuzi hayo lazima yawe ni maamuzi wima. Kuna maamuzi ya aina mbili. Kuna maamuzi mlalo na maamuzi wima. Maamuzi mlalo au maamuzi tunaita horizontal decision ni maamuzi ambayo yanahusisha mazingira, uwezo wa kiakili wa kibinadamu na ubunifu wote ambao mwanadamu amepewa na Mungu, lakini hayamuhusishi Mungu hata chembe. Lakini maamuzi wima ni maamuzi ambayo yanahusisha kuangalia mazingira yanayokuzunguka, ubunifu ambao umepewa na Mungu, lakini yanahusisha kutambua uwezo na ukuu wa Mungu katika kufanya maamuzi hayo. Yanahusisha kuomba vibali vya Mungu katika kufanya maamuzi hayo. Katika somo la leo tunakwenda kuangalia Abraham dhidi ya Lutu, nguvu ya maamuzi wima. Nguvu ya maamuzi wima. Nikukaribishe sasa mpendwa. Unajua, kabla tujawaangalia watu hawa wawili, naomba niseme hiki kitu kifuatacho. Tunapokwenda kuitafakari Mwanzo 13, lazima ujue tumefika fikaje Mwanzo 13. Mwanadamu anaanguka. Kuna kipindi mwanadamu anaanguka. Bwana anapotoa majaribio yake mbalimbali ili kupima uimara wetu, ili kutusaidia tujitambue kiwango chetu cha kiroho kiko wapi. Kuna kipindi tunashindwa kushinda yale majaribio. Tulimwona Ibrahimu alishindwa jaribu la njaa, lakini katika Mwanzo 13 tunamwona Ibrahimu anashinda jaribu la mali, jaribio la utajiri, jaribio la mafanikio. Na hapo hapo anaibuka mtu anaitwa Lutu. Lutu anashindwa jaribio la mali, na hapo ndipo tunapata msingi wa somo letu la leo. Katika kitabu cha Mithali 26, 24 mstari wa 16, Mithali 24 mstari wa 16, maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Katika Mwanzo 13 tunaona toleo jipya la Ibrahimu au Abraham. Toleo la Ibrahimu la Mwanzo 12 ni Ibrahimu aliyofeli kiroho na kimaamuzi. Mwanzo 13 ni Ibrahimu aliyefanya masahihisho ya kufeli kwake kwa Mwanzo 12. Safari ya imani inaanza na makandokando, inaanza na makosa. Ni kama mtu anayejifunza kuendesha baiskeli. Leo utaendesha bila kuanguka, hawezi kujua, hawezi kujua. Kwa maandiko yako sahihi ya kwamba mwenye haki huanguka mara saba, mara saba. Ibrahimu alienda kwa kuanguka, kwa kuanguka mpaka akawa giant, bingwa wa imani. Kwa usije ukasema nataka imani ya Ibrahimu bila kujua mapito aliyopitia Ibrahimu. Kwa hiyo mpendwa, leo tunaingia katika tafakari ya Ibrahimu versus Lutu.
Lutu ametokea wapi? Lutu ametokea wapi? Lutu kwenye safari ya Ibrahimu? Lazima tumjue Lutu ni nani. Lutu alikuwa ni ndugu yake Ibrahimu, ni kama anaitwa mpwa, nephew wa Ibrahimu. Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu atoke katika Ur ya Ukaldayo aende mahali ambapo atamwonyesha, Mungu alimpa maelekezo Ibrahimu atoke mwenyewe na familia yake. Failure, anguko la Ibrahimu lilianza tangu alipopiga hatua ya kwanza ya kuisikia sauti ya Mungu. Badala ya kuondoka peke yake na mkewe ambaye ilijumuisha yeye kama yeye, aliondoka na kitu kinaitwa extended family. Alimchukua baba yake akaondoka naye, akamchukua na Lutu akaondoka naye. Wakati Mungu hakumwagiza hayo, madhara yake moja, baba yake mzee Tera ndiye aliyemchelewesha sana Ibrahimu katika kufikia malengo ya kule ambako Mungu alitaka aende. Kwa nini? Walipofika ule mji unaitwa Haran, wakaweka kambi miaka ya kutosha. Baba yake alifia pale. Hayakuwa maagizo ya Mungu. Lutu ndiye ambaye alimletea Ibrahimu mgogoro mwingine mkubwa wa kiuchumi na wa kiroho, lakini hawakuwa sehemu ya Mungu. Tunajifunza nini hapa? Wako watu ambao unawabeba kwenye safari yako, lakini Mungu hajakwambia uwabebe. Jifunze kumuuliza Mungu, hivi huyu mtu ambaye nataka nianze naye safari ni wa kwako? Umenipa? Ni mwenyewe? Ni sahihi? Usiambatane na kila mtu bila kumuuliza Mungu. Wengine watakuwa mzigo ambao utakuchelewesha kufikia kule ambako Bwana anataka ufike. Wengine watakuwa ni chanzo cha migogoro. Kuna migogoro mingi sana ambayo unapitia nyumbani kwako, kanisani kwako, ofisini kwako, kwa sababu kuna watu ambao umewabeba, kuna watu ambao unatembea nao, kuna watu ambao unasafiri nao kuelekea Kanaani ya maisha yako, lakini Mungu hajakuambia utembee nao. Katika hili jifunze kumuuliza Mungu. Tumwangalie Lutu, tumwangalie Lutu. Mpendwa, katika kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 2, wa 3 na wa 4, Biblia inasema akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali, anasema mahali pale palipokuwa na hema yake ya kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo alipokuwa na madhabahu aliyoyafanya hapo kwanza. Na Abraham akaliitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja naye, anasema yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Ibrahimu ametoka Misri, mahali ambapo ni ushahidi wa kufeli kwake katika jaribio lake la kwanza. Tukio la kwanza Ibrahimu analofanya, anaenda kupitch, anaweka hema Betheli. Betheli maana yake ni nini? Beth kwa Kiyahudi maana yake kwa Kiswahili ni nyumba. El ni Mungu. Ndio maana Yesu alienda mahali paitwa Bethlehem, maana yake ni nyumba, rehemu ile ni mkate, nyumba, walikuwa ni maarufu wa kutengeneza mikate. Lakini huyu Ibrahimu akaenda akaweka kambi mahali panaitwa Bethel, manake nyumba ya Mungu. Kutoka katika Misri, mahali ambako hakuna Mungu alikokimbilia, anakuja mahali papya panaitwa Bethel, Bethel, mahali ambapo anamwabudu Mungu tena, mahali ambapo anamrudia Mungu tena, mahali ambapo anasimama katika baada ya anguko lililomletea tabu. Katika maisha yako Lazima ujifunze kuinuka tena. Tumesema mwana haki huanguka mara saba akainuka tena. Bethel inamaanisha mahali ambapo unapoamua kuinuka na kufanya maamuzi yako mapya ya kuwa karibu na Mungu, ya kuweka mahusiano yako mapya na Mungu. Mpendwa, somo kubwa ambalo tunajifunza siku ya leo, kiini chake kipo katika Luka Mwanzo 13 mstari wa 8 na wa 9. 8 na 9. Biblia inasema, kumbuka ametajwa Lutu hapo juu. Biblia inasema, tuanzie 7. Kukawako ugomvi kati ya wachungaji wanyama wa Abraham na wachungaji wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. 8. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Walipotoka Misri, tuliangalia Mwanzo 13 pale 1. Ibrahimu alitoka akiwa tajiri mkubwa, akiwa na mali nyingi, ya kwamba hata katika kufeli bado Mungu anaweza akatumia kufeli kwako kama chanzo cha kuinuliwa kwako katika sehemu fulani ambayo ulikuwa duni. Alienda na njaa akatoka tajiri, lakini akiwa anatoka na mafunzo ya ibada, tajiri mcha Mungu. Lakini moja ya manufaa ya mcha Mungu kutajirika, hata wanao walio karibu yake nao wakatajirika. Na miongoni mwao huyu mtu wa Mungu anaitwa Lutu. Ikatokea ugomvi kati ya Lutu na Ibrahimu, kati ya wafuasi wa Lutu, wachungaji, watumishi wa Lutu na watumishi wa Ibrahimu. Kimsingi wanagombea baraka, wanagombea baraka kwa sababu watoto, vizazi vyao vya mifugo vimekuwa ni vingi, mahali pa kuchunga pamekuwa hapapo. Kitendo kikubwa sana Ibrahimu anafanya, namwambia Lutu, chagua, tusigombane, sisi ni ndugu, tusigombane, sisi ni ndugu. Huyu anaongea Ibrahimu ambaye amejifunza maana ya Mungu, nguvu ya uweza wa Mungu, nguvu ya kibali cha Mungu, ambaye akimpa mtu popote utakapokuwa, hata kama hakuna rutuba, vitu vitasitawi. Si kwa sababu hakuna rutuba, bali kwa sababu aliyeko mahali pale ana kibali cha Mungu. Lisomo Ibrahimu alielewa vizuri. Akamwambia Lutu, hamna shida, tusigombane ndugu yangu, chagua, ukipenda huku taenda huku, mimi nitaenda huku, bila kujali kuna uzuri kiasi gani, sababu Lutu alikuwa anaongozwa na tamaa. Kitendo cha Ibrahimu kumwambia Lutu achague chochote kati ya pazuri na pabaya ni ushahidi wa masahihisho ya maisha ya Ibrahimu. Katika maisha ni kama dereva wa ndege yule anaitwa rubani. Ukimwona rubani mara nyingi anakuwa anaendesha hivi, kale kadude ameshika kama kausukani, anakanyonga, akashiki tu hivi, manake kuna makosa. Wakati mwingine wingu linapiga bawa ndege inaenda kidogo, anairudisha. Kwa maisha ni masahihisho. Ushahidi wa Ibrahimu kutokuwa na uchu mkubwa wa mali na vitu vizuri, akiamini Mungu anaweza akampa hata kama akiachia vyote ambavyo angeving'ang'ania, ni ushahidi wa masahihisho ya maisha yake ya imani. Mpendwa, nikutie moyo, tumia maanguko yako kama sehemu ya kusahihisha safari yako ya imani. Wewe wa jana sio lazima uwe wewe wa leo. Kuna vitu vingi vizuri katika maisha, lakini vitu vingi hivyo vizuri vimeambatana na adhabu.
Vimefungamana na hatari. Lutu alichagua bonde la Yordani ambalo lilikuwa ni katikati, linapakana na Sodoma na Gomora. Lutu aliongozwa na maamuzi mlalo, maamuzi yasiyo wima, maamuzi yasiyohusishwa na Mungu. Kama Lutu angemuuliza Mungu, Mungu angemwambia Lutu, ungana na ndugu yako Ibrahimu, maana mwenye njozi ni Ibrahimu, wewe tu ni mfuasi. Lakini Lutu aliongozwa na greed, ulafi wa mali, uroho wa mali. Lutu aliongozwa na uzuri wa macho wa vitu, uzuri wa mazingira. Lutu aliongozwa na critical thinking, kwamba kama huku kuna bonde lina mito na maji mazuri, na uwezekano wa kutajirika haraka kuliko huku ambako hakufai. Akachagua mahali ambapo kwa macho yake ya kimwili aliona ni bora, lakini Lutu hakufanya ile risk assessment, utafiti wa vihatarishi vya mahali ambako anapakwenda. Maana alienda akapitch his camp, his tent, akaweka hema yake karibu na Sodoma, karibu na Sodoma. Mtumishi wa Mungu, nina habari njema kwako ya kwamba popote unapoamua kuwa na ukaribu na Mungu, popote utakapoamua kusimama na Mungu, kubali wakati mwingine hata kupoteza vitu kwa ajili ya Mungu. Ibrahimu alimwachia Lutu ardhi nzuri, mito mizuri, kwa sababu Ibrahimu ni Ibrahimu anayeishi Bethel, mahali ambapo tunapaita nyumba ya Mungu. Chochote anachokifanya lazima amuulize Mungu. Chochote anachokifanya lazima akae meeting, kikao na Mungu. Na Ibrahimu, Bwana atakuwa alimuonyesha hatari ya uzuri mfupi wa bonde hilo, lakini limezungukwa na Sodoma ambayo ina uwezo wa kuathiri familia yake, kuathiri uchamungu wake, kuathiri ukiroho wake. Lutu aliongozwa na jaziba za kutaka mali. Lutu aliongozwa na ufahamu binafsi. Lutu aliongozwa na maisha ya kumpuuza Mungu. Mpendwa, katika somo la leo tunajifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Abrahamu na Lutu ni mifumo miwili ya kufikiri na ya kufanya maamuzi ambayo kila mwanadamu lazima achague mmojawapo. Kila mwanadamu lazima achague mmojawapo. Wengi wamedhani kufanya maamuzi wakiwa na Mungu ni kuchelewesha mambo, lakini Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni uharibifu. Utajuaje njia hii mwisho wake ni ubaya? Utajuaje njia hii mwisho wake ni mauti? Mwisho wake ni uharibifu? Mwisho wake ni kupoteza. Lazima ujifunze kukaa na Mungu. Anasema, he directs the steps of my foot, my feet. Mungu ataongoza hatua za njia yangu. Kujifunze katika kila stage ya maisha yako, ingia stage hiyo ukiwa na Mungu. Kuna raha nyingi ya kuwa na Mungu. Lutu alisukumwa na ulafi na mafanikio bila kuona umuhimu wa Mungu katika maamuzi yake. Alifanya maamuzi kwa kuangalia nature, asili. Alifanya maamuzi kwa kusukumwa na ubinadamu wake. Lutu alifanya maamuzi kwa kusukumwa na fikra za kibinadamu ambazo zimemfungia Mungu nje. Dunia tuliyofikia sasa, atheism imetapakaa hadi ndani ya kanisa la Mungu. Kuna kitu kinaitwa Christian atheism. Wengi wanaweka mipango, hawamshirikishi Mungu. Wengi wamefanikisha maisha yao, hawamshirikishi Mungu, lakini wanashindwa kujua maamuzi ambayo umeyachukua Yamekuweka karibu na Sodoma, yamekuweka karibu na Gomora, yamekuweka katika bonde lile ambalo ni bonde hatarishi, lina uzuri mfupi, lakini na matokeo mabaya ya muda mrefu bila kujua. Biblia ina. Jambo la pili tunalojifunza, wakati Abraham anaweka hema yake hapa panaitwa Hebron, alienda akatafuta mahali panaitwa Hebron. Ibrahim, Lutu hapa nimesema wakati Ibrahim huyu au Abraham anaweka hema yake hapa Bethel, Lutu alienda kutafuta mahali ambapo ni katikati ya Sodoma na Gomora, mahali ambapo unaweka kiini cha maisha cha maamuzi yako, mahali ambapo unaenda kuipachika familia yako, pana athari chanya au hasi ya muda mfupi na muda mrefu kama usipofanya maamuzi hayo ukiwa na Mungu. Hata mahali unapoamua kuishi, kama usipokuwa makini, unaweza ukachagua kuishi mahali ambapo mwisho wa siku maisha yako yakawa ni ya kupotea na maumivu. Lutu aliamini katika mazingira na reasoning capacity, kufanya maamuzi bila Mungu. Ngoja nikwambie kitu hiki, naomba nisisitize wanapoelekea kusisitiza pointi hii yangu ya mwisho. Kufanya maamuzi bila Mungu ni sawa na kutembea katika pori zito bila kuwa na dira, bila kuwa na ramani. Na kutia moyo mpendwa, mfanye Mungu kuwa GPS ya maisha yako. Sio tu Mungu anaona vingi ambavyo wewe huvioni, anataka ashike usukani wa maisha yako, akuendeshe katika katikati ya hatari, akufikishe salama. Sio tu kwamba Mungu anaona vingi ambavyo huvioni, katikati ya vizuri vingi kuna hatari ambazo huzioni, Mungu anaziona. Ndio maana inakubidi umuulize Mungu, inakubidi ufanye maamuzi ya kibethel, ya kinyumba ya Mungu. Nyumba yako igeuze kuwa nyumba ya Mungu, ili kupitia nyumba yako, katika dua zako na sala zako, Bwana akupe hekima, Bwana aingilie kati katika thinking capability zako, azishawishi, azipe mwelekeo ambao utakuletea matokeo yenye faida ya kudumu, matokeo yasiyoambatana na uchungu. Maana anasema baraka za Bwana hutajirisha, wala hazichangamani na huzuni za ndani yake. Lutu alichagua mahali ambapo huzuni ilikuwa ni sehemu ya mafanikio yake. Ibrahimu akachagua mahali ambapo furaha ilikuwa ni sehemu ya mafanikio yake. Mambo ya kuzingatia, mambo ya kuzingatia. Siku zote angalia nyuma zaidi ya mambo yenye kukupa faida ya muda mfupi. Kuna jambo zuri unaliona, kuna mahali pazuri unapaona, kuna ofisi nzuri unaiona, lakini ngoja nikwambie mpendwa, yawezekana nyuma yake kuna kitu ambacho kitakuletea huzuni. Jifunze kuungamanisha maisha yako na Mungu. Fungamanisha moyo wako na Mungu, ili Mungu akuelekeze, ili Mungu akushawishi, ili Bwana awe sehemu ya maamuzi. Na maamuzi hayo tunayaita maamuzi wima. Maamuzi wima ni maamuzi yenye nguvu ya kukuepusha na machungu yasiyo na lazima. Sio kila anayelia ilikuwa lazima alie. Si kila anayesikia, si kila anayepata hasara ni mpango wa Mungu. Mengine ni kwa sababu ya maamuzi mlalo, maamuzi mlalo, horizontal decisions ambazo hazikumuhusisha Mungu katika maamuzi hayo. Mwombe Mungu akupe uwezo wa kuona picha nzima. Mpe Mungu nafasi ya kuufunua moyo wako na kukupa picha nzima ya kila maamuzi unayochukua. Lutu aliona maji. Lutu aliona nyasi za kulishia mifugo. Lutu hakuiona Sodoma. Lutu hakuangalia Gomora, hakuangalia madhara yake, hakuangalia nini kinaweza kumpata. Hata wewe kuna mambo ambayo unaona sehemu tu, Bwana anataka uone picha nzima, picha nzima, picha nzima. Kumbuka, hata kama uamuzi unaofanya sasa unaonekana una faida kiasi gani, kama unaathiri uamuzi wowote unaofanya sasa, hata kama unaonekana unafurahisha kiasi gani, ni mzuri kiasi gani, hata kama unaonekana ni wa kiakili kiasi gani, hata kama unaonekana unaleta logic na mantiki kiasi gani, ikiwa uamuzi huo unamfungia Mungu nje, ikiwa uamuzi huo utaathiri mahusiano yako na Mungu, uamuzi huo ni uamuzi mbaya. Uamuzi huo afadhali uache. Maamuzi yako ya sasa yana gharama ya muda mrefu, na hiyo gharama inaweza kuwa ni chanya au hasi. Kuna kitu bora nyuma ya kila maamuzi sahihi. Kuna kitu bora zaidi ya mshahara ambao utaupata. Kuna kitu bora zaidi ya elimu ambayo unafikiri kuiongeza huku ukiwa umemfungia Mungu nje. Kupata mpenzi, mwenzi wa maisha kinyume na mipango ya Mungu, yaani kwambia kuna kitu bora zaidi ya kuacha hayo maamuzi. Kazi nzuri, vyote hivyo havina maana kabisa kama vitamfungia Mungu nje. Kabla haujafanya maamuzi, jiulize ya kwamba hivi huu uamuzi huu unakwenda kuathiri vipi mahusiano yangu na Mungu? Mathayo 6:33 inasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa, na hayo mengine mtazidishiwa. Hebu ngoja nisome vizuri. Tunapomaliza, hebu naomba nisome, nisikilize kwa uzuri Mathayo hii 6. Mathayo 6 na ule mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Mali ni kitu kidogo sana. Mali kwa Mungu ni kitu kidogo sana. Amani ambayo amepanga kukupa kwake ni kitu kidogo sana. Ushindi ambao amekusudia akupe kwake ni kitu kidogo sana. Lakini kanuni inatolewa ili ukipate, ili ukifaidi, ili ukifurahie, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine utazidishiwa. Usije ukariski ukahatarisha mahusiano yako na Mungu kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya mali, kwa ajili ya mahusiano. Biblia imethibitisha kwamba inawezekana ukabadilika. Ibrahimu aliyefeli kwa jaribu la njaa ndiye Ibrahimu aliyefaulu kwa jaribu la mali na vitu vingi ambavyo Mungu alimpa kutoka kule Misri, jaribu ambalo limefelisha mamilioni ya watu. Watu wakipata mali, mioyo yao inafunguka na uovu wao unadhihirika. Lutu alifeli, na Lutu alipata hasara ya familia yake. Lutu alikosa vyote. Vyote utakavyoviacha kwa ajili ya kulinda linki mahusiano yako na Mungu, hautavipoteza, utavipata. Na vyote utakavyovipata kwa gharama ya kukata linki ya mahusiano yako na Mungu, vyote utavipoteza. Nikutie moyo mpendwa, chagua kumrudia Mungu, chagua kumuhusisha Mungu. Hata kama unaona una akili nyingi kiasi gani, hata kama unaona ushawishi mkubwa kiasi gani, hakikisha maamuzi yote unayoyafanya yawe maamuzi ya Abrahamu wa Bethel, maamuzi ya kuamua kufanya kwa kumshirikisha Mungu, na si maamuzi ya Lutu ya kuangalia uzuri wa vitu vinavyoonekana, sio maamuzi ya Lutu ya kuangalia uwezo wake wa kiakili huku akiwa amemwacha Mungu. Mungu akubariki sana.